In case you don't know, hapa ni Hyatt Regency Hotel, ndipo ambapo Yanga wanafanya jambo la kihistoria. Karibu nikutembeze na nikuonyeshe namna ambavyo mandhari ya hapa ilivyo. Utakapofika utakutana na tenti la Azam TV wakifanya interviews, lakini tunayo green carpet ya maana kabisa. Karibu mwananchi, karibu uweze kupaona Hyatt Regency kwenye jambo kubwa la kihistoria, na hapa utaona kabisa historia kubwa ya makombe ambayo Young Africans imeweza kuyatoa tangu kuanzishwa kwake, na unapoambiwa jambo la kihistoria basi ni historia kweli. Hyatt Regency imekuwa ya wananchi tu. Karibu sana mwananchi, karibu ndani uweze kutazama namna gani ukumbi huu umenakshiwa na rangi za kijani pamoja na njano. Lakini sio hivyo tu, namna ambavyo meza zimepangwa, namna ambavyo stage imepangwa, tunaambiwa ipo performance kubwa kweli kweli siku ya leo kutoka kwa msanii Christian Bella pamoja na Nandy, lakini tunaambiwa yapo mambo mengi kabisa ya kutarajia siku ya leo. Kumbuka pia kuna mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri mkuu Doto Biteko, naye atakuja hapa hivi sasa. Kinachoendelea ni live band, ikiwa babu wa TikTok naye anaendelea kupasha habari, anaendelea kuwapa burudani wananchi. Mwananchi, hii sio ya kukosa. Kaa karibu na mitandao ya kijamii Young Africans, kwa maana Instagram, YouTube, Twitter na sehemu kadha wa kadha, ili uweze kupata matukio haya kwa wakati sahihi kabisa. Wewe ambaye hujapata kadi ya mwaliko, Azam TV burudani kwa wote, wapo sanjari na wewe kuhakikisha unapata kila kitu kwa wakati sahihi kabisa. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo. Tazama namna ambavyo wananchi wanaandika historia siku ya leo. Hapa ni Hyatt Regency Dar es Salaam.